Wakati mwingine wao ni wanawake wenyewe ndio wanakutafuta wewe uyatoe ya kule na ya huko. Inawezekana ukazuia huko hujapikiwa, basi ukaamua tu leo sijapikiwa, ukaingia mwenyewe ukapika ukala. Yule kule ajua kama huko wapikishwa, hajui. Au bwana wewe sipiki leo, si chakula nimeleta utaki kupika, ukiwa na njaa utapika. Wewe unatafuta mkahawa unakula kule, hakuna kujua kwamba hujala. Wakati mwingine wenyewe wanakutafuta, unakwenda huku, pengine unatamani kitu fulani, unamwambia mke wangu mpikie chai, kwani huko hujapikiwa? Unatafuta kusudi, na wewe tayari unasema kule kwa hajamwambia yule, unamwambia haya kuhusu, nimesema naomba chai nitengezee, nitengezee kama wataka. Habari ya kuuliza kwani huko hujapikiwa yahusu na nini? Hata nikikwambia nimepikiwa, unaleta vurugu tu. Umekwenda huku umekuta chakula mwingine hajui kupika uzuri, ndio walivyo wengine kupika hawajui, wengine wanajua. Umpikiwa chakula sasa, yani wewe kila siku ukija hapa mimi na madude tu, kule napikiwa kuku amepakwa mtamu, ndio watengeneza huo. Aibu. Haipaswi kusema kwamba kule nafanyiwa nafanyiwa nafanyiwa, asijue, jua wewe tu. Saa nyingine atakutafuta, kwani kule hufuliwi? Umwambie kule nafuliwa, na ukimwambia kosa pia, ukimwambia kosa, kule nafuliwa mpaka ile nguo kufuli pia kule na ataumia, kwamba haumii ya nini? Mengine hayataki majawabu, hayana jawabu kabisa. Habari inafuliwa asifuliwi hayahusu, lakini we mwenyewe ndio mpelekaji. Kwa hiyo uadilifu unatakikana. Sharti ya kuwa mke zaidi ya mmoja bi sharti al-adli bainahunna wal qudratu ala al-qiyami bima yajibu lahunna, na nini uadilifu pia kuwa na uwezo, wal qudra kuwa na uwezo ala al-qiyami juu ya kusimamia bima yajibu, kusimamia yale yanayowajibika lahunna, kwao. Wesi rijali, kuna mambo yanawajibika kwao kwamba wao lazima wayafanye. Wewe ndio msimamizi, usimamie yale ambayo wao wanatakiwa kuyafanya. Na ni shida hapo kidogo, kuna shida kusimamia yale yanayowajibikia wao, ni shida, kwa sababu ukishakukaa naye mtu kisha kuzoea, anakuona kama mtoto tu, na yeye ndo mkubwa. Unachomwambia chochote apuuza, tuona ndo anaambia nini huyu, kwa sababu kushakuwa wa kawaida mle ndani, mshazoeana. Lawezekana lile lile akaambiwa huko nje, akalipa kipaumbele na uzito sana, mpaka wewe akaja kuhadithia ukashanga, huyu mtu wa aina gani? Mbona haya haya mimi namwambia kila siku apuuza? Lakini kwa sababu wasema wewe kesha kuzoea, we si hani we hani, we my oxygen tayari. Kwa hiyo unachukulia we ni wa kawaida tu, huwezi kumwambia jambo la kumwambia lolote. Hata ukimwambia njoo tusome hapa nikusomeshe, hata sinzia. Lakini pengine akija darasani pengine asinzie, na atakuja kusema nakwambia ustazi, ustazi mzuri, ustazi nakwambia na hivi. Yeye pia alionayo ambayo wewe huna, pengine na wewe unao yale yale. Leo kwa sababu wewe ni wa kawaida. Huo ndio uadilifu. Tuko jamani? Jingine, mashru'iyati alhijri ala safihi. Aya zimeweka sheria alhijri ya kuzuia mali ala safihi, kumzuilia yule sufahau. Safihi yani yule mjinga mjinga ambaye hana akili. Mali ni ya kwake, lakini unaizuia wewe wali, unamwambia hapana kutumia kwa wali. Alladhi safihi, ambaye la yuhsinu atasarrufa, ambao hawezi kufanya matumizi mazuri, basi sheria kuzuia mali yake unayo wewe wali, sio yote jamani, Lakini na wewe uizuie mali ile limaslihatihi, kwa maslaha yake mwenyewe, kwa sababu kama ukimwachia ndo atavuruga.
Mwisho wa siku atakuwa hana kitu, ataishia maskani, mwisho atavuta bangi, wakati pengine alikuwa na pesa yake nzuri ya kufanyia msingi. Kwa unaizuia kwa maslaha yake, wa hifdhan lilmali, lakini pia na kuhifadhi ile mali alladhi ambayo takumu bihi masalihu dunia, ambayo kwa mali hile takumu bihi ndio kunapatikana kusimama masalihu dunia, maslaha ya dunia, minadhiyai, kuto kupotea. Bwana duniani kama huna chenji mtihani bwana, mambo yote yapotea. Ta darasani huji unakuja unafikiri mambo yote mali bwana. Maana yake shekhe huna mali, hata uko darasani ukiambiwa shekhe, haya tunasoma kitabu cha Riadha Salihina, utauliza chauzwa bei gani? Ukiambiwa 10,000 wasema hamadi 10 ho hamadi. Maana we katika matumizi yako yote hubakishi hata buku. Yaani ile kipato chako unachopata ukishatumia matumizi ya lazima hata buku haibaki, alafu unaambiwa kuna kitabu 10,000. Na hapo ndio rahisi hivyo vitabu. Kuna vitabu mpaka laki, 200,000. Wasomaje sasa wewe? Ndio inabidi uishie kama wale, utaishia kwenye babu majaa kwa sababu 500 tu pengine. Tupo risala utaishia humo, kimezidi 1000. Lakini kina kitabu cha 4,000, 5, 10, 20, watasoma wao. Kwa hiyo unailinda ile mali kwa lengo la maslaha yake mwenyewe yatima, lakini pia mali ambayo inasimamia maslaha ya waja katika dunia hii. Hii dunia huna mali hapa ishiki, maana lazima uishi upate kula, na kula haipatikani kama huna mali. Haya, tunakwenda lirijali nasibun, wanaume wana fungu lao la urithi, mimma taraka, katika kile kilichoachwa, alwalidani, na wazazi wawili, wal aqrabuna, na jamaa wa karibu. Wanaume wana fungu zao za urithi. Lakini pia walinisai nasibun, na wanawake wana fungu lao na wao la urithi, mimma taraka alwalidani, katika kile kilichoachwa na wazazi wawili, wal aqrabuna, na jamaa wa karibu. Haijalishi mimma qalla minhu, katika kilichokuwa ni kidogo au kathura au hata kiwe kingi, kilichoachwa na wazazi na jamaa hata kiwe ni kidogo, kila mmoja Allah akamgawia fungu lake. Tena nasiba mafurudha, fungu ambalo limefaradhishwa lazima kila mmoja alipewe, jambo ambalo hili leo pia hakuna. Leo watu washakufa wazazi, na mpaka leo watu hawajapata, si wanaume si wanawake, hawajapewa mafungu yao. Kuna mmoja tu kwenye familia ndo kahodhi yeye atumia. Tena pengine kesha kwenda kununua na majini wanne watano anao. Kuna watu kwa sababu wale kwenye familia wana mdomo mdomo wale, anakuja mzee, bwana tutataka urithi wetu, wanapigwa mmoja mpaka wengine anajua fulani alikwenda akadai kikamkuta, na fulani alikwenda akadai akavimbishwa tumbo. Wengine anasema Wengine wanaanza kuhusia watu, jamani, mie nikifa msende kwenda dai chote, shukuruni. Twashukuruje haki yetu? Hawarithi watu leo. Yaani katika hili kila mmoja ni muhanga wa hili. Hapa tunapozungumza hapa, basi yawezekana hakuna mtu yuko salama kwenye hili. Watu wamekufa waliokufa, lakini kurithi no. Tena wengine wana maneno sitani yaiteje, wanakwambia nyumba hii haturisi hii, twaweka ya ukoo. Lakini ya ukoo imewekwa ya ukoo, lakini ukoo kumbe ni mtu mmoja. Utasikia imewekwa ya ukoo, lakini ukoo ni mtu huyo mmoja, huyo akae humo ndo mwenye haki pekee, mwingine hasogei humo. Lakini utambua ile nyumba ya ukoo, tuwe wa kweli, tuseme nyumba hii ya fulani, kwa afaidika mmoja. Nendeni mkadai muone. Lirijali nasibun, wanaume wana fungu lao walilowekewa na Allah la urithi, Mimma taraka, katika kile kilichoachwa, alwalidani, na wazazi wawili, wal aqrabuna, na jamaa wa karibu. Lakini walinisai pia nasibu, wanawake wana fungu lao. Na aya hii ilikuja hivi kwa sababu katika zama za kijahili wanawake walikuwa hawarithishwi. Zama za kijahilia walikuwa wanawake hawapewi urithi. Uislamu umekuja kusema hapana, wanawake, wanaume, kila mmoja ana sehemu yake, lazima apewe. Kwa hiyo walinisai nasibu, na wanawake wana fungu lao la urithi, mimma taraka alwalidani, katika kile kilichoachwa na wazazi wawili, wal aqrabuna, na jamaa wa karibu. Mimma qalla minhu, kiwe ni kidogo kilichoachwa, au kathura, au kiwe kingi, kila mmoja ana fungu lake. Tena nasiba mafurudha, fungu lililofaradhishwa lazima litolewe, wapewe wenyewe. Anasema lirijali, wanaume, hadhun, wanafungu, mimma tarakahu alwalidani, katika kile kilichoachwa na wazazi wawili, wal aqrabuna, na jamaa wa karibu, kal ikhwati, kama vile ndugu, wal amami, maami, baada mautihim, baada ya kufa kwao, basi wanafungu zao. Kalilan kana, iwe ni kidogo au kathira au kingi. Lakini pia walinisai hadhun, na wanawake wana fungu lao, mimma tarakahu haula, katika kile kilichoachwa na hawa, khilafan lima kana alayhi, tofauti na vile walivyokuwa wakifanya amru jahilia, katika mambo ya kijahili. Wakifanya nini? Min hirmani nisa, walikuwa wakiwanyima wanawake urithi wao. Mwanamke harithi, wanasema kwa sababu mwanamke hatetei nchi wala halindi ukoo, apewa mali ya nini? Mwanamke hatetei nchi, manake kukitokea vita mwanamke hendi vitani apiganie, wala halindi ukoo mwanamke. Ndio hoja zao. Na kweli halindi ukoo kivipi? Yaani kama mwanamke mathalan yeye ni Barwa kabila lake, au Quraishi tuseme, sawa eh? Ni Mquraishi, tuelewana? Akaolewa, akiolewa kaolewa na nani? Tushukulie kabila jingine lolote lile. Akizaa awa watoto wabeba kabila gani? Ile kule, maana halindi ukoo, anatoa nafasi, watoto wanakuwa kule. Kwa hiyo kama watoto wa kule, ina maana hata akirithi mali huyu na watoto wa kule, na watoto ndio wachukua fungu kubwa, hii mali watakuwa ni mwenye kutoa mali kuipeleka kwenye koo nyingine. Kwa walikuwa hawawarithishi. Uislamu umekuja sema wote wanatakiwa kurithi. Huo uchoyo mlionao kwamba sijui apeleka wapi, huo hauzingatiwi kabisa. Khilafan lima kana alayhi, tofauti na kile walichokuwa nacho wakikifanya katika amru jahilia, katika mambo ya kijahili. Min hirmani nisai, walikuwa wakiwanyima wanawake, wala atfali, na watoto walikuwa hawarithishi. Min almirathi, wakiwanyima mirathi. Hadha nasibun, hili fungu lililotajwa hapo, haqqun, ni haki, mubayyanun, tena iliyobainishwa, limikdara, kiwango chake, mafurudhu min Allah, imefaradhishwa kutoka kwa Allah Taala, na Allah akasimamia yeye. Yani urithi hakumwachia hata mtume, hakumwachia nani, mwenyewe ndio kagawa kwamba fulani anapata hichi, fulani atapata hichi, fulani atapata, kagawa mwenyewe. Hakumwachia mtume wala hakumuachia sijui kiongozi, kadhi, sijui mufti, kasimamia mwenyewe kigawanyo cha urithi, kila mmoja kwa kiwango chake, pamoja na kwamba wengine wanaona kuna uonevu, lakini ni kutokujua tu na kutokusimamia watu majukumu yao, ndio maana mpaka wanaona kuna uonevu. Wanasema kwa nini Uislamu umekuja kumpa mwanamume mara mbili ya mwanamke? Si uonevu? Si uonevu tena, bado mwanamke kafadhilishwa, wala akapewa kidogo, bado kafadhilishwa kwa sababu tu kwamba watu hawabebi nini majukumu yao, lakini kafadhilishwa. Maana Uislamu umempa mwanamke nusu, mwanamme akapewa mara mbili, lakini huyu mwanamke ile nusu yake Uislamu haikupangiwa matumizi. Ile nusu ya mwanamke haina nini? Uislamu haikupangia matumizi, haina matumizi. Ni hivi, Yaani tuchukulie mtu kafa kaacha watoto wawili, mmoja wa kike mmoja wa kiume, si ndio? Na chukulie kaacha milioni, kaacha 900,000. Kaacha laki ngapi? 9. Kwa hiyo katika 900,000 yule mtoto wa kiume achukua mara mbili, maana yake achukua laki ngapi? 6. Wa kike anachukua laki ngapi? 3. Utaona mbona kapata kidogo? Hii 300,000 Uislamu haikupangiwa matumizi. Huyu aliyechukua 300,000, si ndio? Chakula chake akiumwa, tupo shida yote anatakiwa abebe nani? Huyu kaka yake aliyebeba 600,000, zamtumbukia nyongo zile 600,000. Lakini sema na wao hawabebi. Hasogei dada hapo Kwanza kuna huyo mke kwanza atasogea, ambia unakuja kuninyima wifi huko huko. Lakini mwanamke ile 300,000 yake haina matumizi. Makazi yake anatakiwa huyu mtoto wa kiume ndiye anakamata nafasi ya mzee. Kwa hiyo chakula cha huyu dada ni wewe uliochukua 600,000, wala usimwambie si umpata tatu za juzi. Wewe ndio unabeba, si ndio wali? Tuko pamoja eh? Huyu makazi wewe ndio umtafutie makazi. Ile 300,000 ina kazi gani? Yasubiri tu atoke yule nani yule mwanja kombe. Ndio atakwenda toa nzuri ili ajipake tu machoni, basi ndio kazi yake. Lakini kuanzia bofulo cha mchana cha usiku, makazi yake akiumwa ni wewe uliyepewa 600,000. Twaelewana? Na siku akitokea mume, tuko pamoja, wewe unakwenda kudai tena, wamuuliza mkadai bei gani dada? Kadai kitanda na godoro na dressing table na 600,000, si ndio? We shilingi kule huhusiki nayo, wenda kudai, wenda kumpa 600,000 zake na kitanda na godoro na harusi waifanya wewe. Laki zile sita hazijesha tu eh? Yeye keshapata tatu na sita nyingine hizi ishakuwa 9. Harusi waifanya nani? We tena ajisifu na kakaangu mie, itafanyika kwa kaka. Kwa hiyo tena utaamua mwenyewe, ukiamua kutoa halua, ukiamua kufanyaje, ilo jukumu ni la kwako. Twaelewana? Lakini we kaka ukisema watakaoa, ukimwambia dada naoa, kakusaidia mvao wa kanga. Kweli si kweli? Kwa hiyo wanaona kwamba wamepewa kidogo, kumbe wao wamepewa sio kidogo, majukumu yote wameondoshewa na Uislamu. Lakini sasa tujiulize, na sie wanaume hayo majukumu ndio twayabeba kweli? Ndio shida iko hapo. Inshallah muda umekwenda, tufikeni hapo, Allahu a'lam. Kama kuna swali tuulize.
Swali tu.
Na
Sasa mfano ka mtu ka analea huyu yatima na yatima ndo kaacha hizi kaachiwa hizi pesa mfano. Sasa yule jamaa akasema anachukua zile pesa anafanyia biashara. Biashara ile ikawa. Sasa baadaye akasema wakati mtaji ushakuwa mkubwa, wakapiga hesabu akasema amechukua 300,000 ya yule yatima, kwa hii naichukua namwekea mwenyewe. Kwa hilo bakia tena ni mie.
yake yeye huyo dhalimu, huyo dhalimu si ya kwake, lakini mali si ya kwake. Kwani kuna kisa kimoja maarufu sana tu kitatupa ushahidi hapo. Kuna siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma sahaba wake, nimemsahau lakini nimeshawahi kusikia hichi kisa. Alimtuma mbuzi, akamwambia si mbuzi ya kukunia nazi, mbuzi huyu mnyama sio ndege, sawa eh? Alimpa dinari, ilikuwa moja ile sikosea, mbili kama hivi, dinari moja, kamnunulie mbuzi. Alipokwenda yule sahaba akanunua, kuna watu ni wapatanaji kweli kweli, alinunua akapata mbuzi wawili kwa dinari moja. Alipokwisha kupata wawili akaona mtume kataka mmoja tu, acha nifanye biashara. Yule mmoja akamuuza tena kwa dinari nzima. Tukishasikia kisa, ni hadithi ipo sahihi kabisa.
Alirudi kwa Mtume akampa mbuzi na ile, si ilikuwa bamia ile? Au Mtume angemwambia bwana, hiyo ni ya kwako. Mtume kapokea mbuzi, kapokea na ile nini, dinari. Wala hakusema kwa sababu si nimefanya biashara bwana, imezaa. Si ya kwako, imezaa kwenye kitu cha nani? Kwa hiyo yeye kama kapewa 300,000 kazifanyia biashara, zimeshazaa ishakuwa milioni, alipaswa milioni yote irejeshe. Asija akasema zilikuwa tatu tu, wewe ushafaidika bwana. Kuna watu wana hiyo akili hiyo, sio akili matope, sio imeingia mafuta ya taa, tuseme sio wana hiyo akili. Yaani umempa kiwanja hichi bwana kaa. Alafu kuna siku kwa bwana hichi kiwanja bwana nipe mie bwana nakulipa pesa yako. Ushakaa miaka 20. Haya nakulipa pesa yako. Ngapi wanilipa? Kwani usinunue shilingi 20,000 wewe? Ulinunua na kweli ulinunua, lakini miaka hiyo. Sasa sio 20,000 tena. Tofahamiana? Tena pengine keshafaidika yeye mara chungu mzima kwenye kile, bado ataka kukupa wewe elfu ngapi? 20. Ndio kuna hizo akili tope hizo, akili za kudhulumu dhulumu tu hizo. Kwa ufupi swali lako shekhe, alipaswa arejeshe kila kilichozaliwa na ile pesa ya nani? Ya yatima. Na tulitoa mfano wa yule tajiri aliyekuja kumpa yule jamaa mshahara wake wote na zile vilivyozaliwa na mshahara wake.
Sasa kwa mfano kwa hii hadithi ambayo umejibia ya hii ya mbuzi hii, kama sasa hivi biashara iliyopo ya bodaboda hizi inakuwa vipi hapo?
Bodaboda kivipi?
Huu mkataba huu.
Sasa ndio mkataba. Mkataba ndio wamekatibiana hao. Kama amekatibiana bwana, nenda mie kafanye kazi niletee kitu fulani tu mie, si ndio? Hii tulizungumza na inaitwa nini ile, unaitwa nini ule mudharaba. Unampa mtu msingi wa mali ahangaike, basi mnapatana mapato kwamba tutagawana vipi? Ule ni mkataba, hauna shida. Tunaelewana? Ule ni mkataba, lakini hatujakatibiana kwamba mie pesa yangu nishikie, hatujaandika kwamba nishikie, ukifanya biashara utakachopata ni cha kwako. Ulifanya na yatima huo mkataba? Hakuna. Na yule sahaba yule kwa Mtume hawakufanya mkataba na kanulie mbuzi, ukipata ziada ni cha kwako. Hakuambiana hivyo. Kwa hiyo hata wewe ukimwambia mtu bwana, mimi nyumba yangu nauza, lakini hii bwana mimi nataka milioni 5 tu, wewe nakuruhusu kama utapata 10 cha juu cha kwako, ni umemruhusu. Tuelewana? Hiyo ni mkataba umekubali. Kwa hiyo wewe umetaka 5, akipata mtu akimpiga baada umemruhusu, akiuza 10 ndio itakuwa pasupasu hilo. Sio ulimkubalia? Mtume anasema annasu ala shurutihim, watu wanakubalika kuwekeana nini, kutimiza nini masharti yao. Ma lam yuhill halal, ma lam yuharrim halala wala yuharrim wala yuhill haram. Muda tu ambao masharti watakayowekeana hayahalalishi la haram wala haya haramishi la halali. Bas. Tupo shehe? Wallahu a'lam. Naam.
Mwalimu, mimi hapo kwenye mtoto yatima kumkamatia mali yake. Na watoto wa sasa hivi mwingine ataacha kufikia bale anakuja na panga huko mali yake. Unafanyaje sasa hivi? Inabidi ukae nayo ile mali.
Sasa hiyo shida inabidi tukaipeleke benki. Benki halina panga hata siku moja. Ikiwa kwamba watoto wenyewe ndio wao wakushika mapanga, akijua pesa yake umpewa wewe, anakujia na mapanga kila siku, utatoa mzee, tena aenda kuchukua na vichaa wenzake. Hiyo shida. Itabidi shehe ukaipeleke benki hiyo. Benki akaenda na panga, atakumbana na wale jamaa wako kule. Wallahu a'lam. Lakini kama uwezo wa kupambana naye unao, wewe unatakiwa uilee bado yatima. Lakini ndio ile kwamba leo kiama kimekuwa tayari kwamba watoto wamekuwa ni watu wazima na watu wazima wamekuwa watoto. Kwa sababu leo ndio kama hivyo kwamba watu wazima hatuwezi kuwaadhibu watoto. Tofauti na wazee wetu wale tunawasema wao wamepitwa na wakati, kumbe wao walikuwa na wakati kamili. Wao walikuwa watoto, walikuwa ni watoto wanawaadhibu wenye wao. Mtoto ukifanya kosa tena haijalishi ni mzazi wako au si mzazi wako, akikuona unakosa anakukamata, anakuhukumu.
Na ana ujabari hata wa kukushika mkono kashakuhukumu akakupeleka kwenu. Na ukifika kwenu mzee anashukuru, alhamdulillah, mzee umeniletea, na yeye mzee atakutandika nyingine. Lakini leo kimkusa mtoto wa mtu anakuambia alikuwa ananibaka kabisa. Ndasema hivyo. Wewe ulimwona anafanya kosa utaka kumhukumu, sema alikuwa ananibaka, alikuwa sijataka mimi ndo kanikamata kwa nguvu. Kwa hiyo inakuwa watoto hatuwezi kuwahukumu, ndo kama hivyo atakujia na panga huwezi kumhukumu. Ukisema huyu anatandika makwaju pia kwako shida. Kwa hiyo bora tumpeleke kule serikalini. Wallahu a'lam. Naam Sheikh.
Mimi nilikuwa kwenye swala hili la pesa za yatima hizi. Kwa mfano mimi na shilingi milioni 3 za yatima, na rafiki yangu ana jabala kidogo bara akachukua bidhaa. Ili kufanya hivyo, yani ile pesa nizamishe, lakini bahati mbaya au nzuri, kurudi ule mzigo umezama kwenye jahazi au kufika hadi umekula hasara. Je, hukumu yake inakuwaje hapo?
Haya, katika hili kwenye sheria wanasema kuna hali mbili. Kuna wasema yadul amana, kuna mkono wa uaminifu. Kisheria mkono wa uaminifu kukitokezea maafa ambayo si kwa sababu ya uzembe, basi halipishwi mtu. Mkono wa uaminifu ni upi? Ni ambao wewe umetoka na pesa zako kwa mimi sijakwambia niletee. Sawa eh? Ukaja ukaniambia nishikie bwana. Maana yake wewe mpaka umekuja kuniambia nikushikie, umeniamini. Kwa hiyo inaitwa kisheria yadul amana, mkono wa uaminifu. Sasa mkono wa uaminifu ikitokezea maharibiko si kwa uzembe, kisheria halipishwi. Kwa hiyo ikiwa wewe hukufanya mauzembe tupo basi hulipishwi. Sheria ndio itakuchukuliwa kwamba ndio imetokezea. Lakini kama kulikuwa na uzembe unalipa. Pengine ile mali uliiweka pahala ambapo kikawaida si pa kuhifadhiwa mali, ulikwenda kupakia kwenye jahazi, jahazi yenyewe bovu toka asubuhi lajulikana, halishi migogoro, mwenyewe hana razi, alafu ukaenda ukapakia tu, utakuwa uzembe shehe, kwamba vyombo vya safari vilivyokuwa kidogo usalama unaonekana huku kupakia, umekwenda kupakia pengine kwa ubahili wako au vipi. Ukiwa ni uzembe umetumika utalipa. Lakini kinyume chake kuna mkono ambao si wa uaminifu. We mwenyewe ndio umemuita mtu, leteni, mnaeka pesa mie, tupo watu waje waekeze, kama vile benki wanataka watu wakaekeze pesa zao. Sasa mtu kama yule kakuita uende ukaekeze, yule ikitokezea maafa moja kwa moja analipa. Sheria iko hivyo. Tayari shekhe? Wallahu a'lam. Naam shekhe.
Mali ya mwanamke aidha mume kazaa nayo au hajazaa nayo, mirathi yake inakuwaje mwanamke akifa?
Mwanamke akifa ni warasi wa mume.
Eh,
Mume anarithi kurusi mkewe, sio?
eh.
Kuna hali mbili. Mume anarithi katika hali mbili. Ikiwa mkewe hana mtoto, basi mume anarithi nusu ya mali ya mke. Ikiwa mke hana mtoto, haijalishi mtoto huyo kazaa naye yeye au katoka naye huko, hata awe kampata nje ya ndoa, hana mtoto wa kana hiyo, mume anarithi nusu ya mali ya mkewe. Hiyo ya kwanza. Kinyume chake, ikiwa huyu mke ana mtoto, iwe wamezaa pamoja na huyo mume au katoka naye huko kwa mume mwingine au alimpata nje ya ndoa, tuchukulie mfano, kwa sababu hakuna wanasema kitanda hakizai haramu, basi mume atarithi robo ya mali ya mkewe. Ikiwa mke ana mtoto, mume anarithi robo ya mali ya mke. Tutaona huko mbele, tushaanza kuingia aya za mirathi. Wallahu a'lam.
Mwalimu, ile swali aliuliza akhi pale, kama sijaifahamu hivyo, amesema kama sikosei, ye ana mfano wake milioni 3 za yatima, lakini akaja akaazima na mtu akafanyia biashara, au sijui nimefahamu vibaya?
Na mimi naona kama sikufahamu hivyo, basi yote kwa mimi sikufahamu. Mimi nilivyofahamu kwamba kapewa mali ya yatima, Ndivyo shehe wangu. Ile mali akaenda kuifanyia biashara, ndivyofahamu mimi. Biashara ile kenda kaambiwa na rafiki yake kuna biashara fulani fulani tusafiri, si ndio? Wakenda wakasafiri, wakachukua mzigo wakapakia kwenye chombo, chombo kikaleta maafa. Ndivyo nilivyofahamu, ndivyo shehe. Sio kwamba kaja kuwazimwa na rafiki yake kama kaazimwa mambo mengine. Ni yeye kaamua kwenda kufanya biashara, kuifanyia biashara hii mali, ila pengine yeye si mtaalamu wa biashara, kampata rafiki yake ambaye ni mfanya biashara, kamwambia bwana, kuna biashara fulani. Kenda wamepakia mzigo, mzigo umezama. Je, afanyaje sasa? Kwa kuwa yeye ni mkono wa amana. La kama yeye alisema pale mwanzo, bwana, mali za mayatima nileteni mie, atalipa kwa sababu sio yadul amana. Lakini kama watu walimchagua tu kwamba bwana, wewe ndio utamlea yatima huyu na mali zake hizi tukukabidhi wewe bwana, zisimamie, hii inakuwa ni yadul amana. Kwa hiyo itakapopatikana maafa kwenye ile mali, ikawa maafa haya yaliyotokea si kwa sababu ya uzembe, halipishwi kisheria. La, umechukua we ile mali umekwenda kuiweka jikoni, ukumbini kwa mfano, katokezea mtu kaiba, we utalipa, maanake uzembe, kwani ukumbini panapowekwa mali? Lakini mali umekwenda kuihifadhi pahala ambapo kawaida inahifadhiwa. Zile nini zote za kuhifadhi mali umezifanyaje? Umezitekeleza. Ikitokezea jambo liko nje ya uwezo wako, mali ile ikatokezea mtihani kisheria ya dini, wewe unaitwa yadul amana, mkono wako hulipishwi. Lakini kidunia utalipishwa. Watu wana ushahidi, bwana wamekukabidhi bwana, bwana sisi tulimkabidhi bwana, lazima ulipe. Lakini kama ni sheria ya kidini, yadul amana, haulipishwi. La kama wewe ndio uliita, jamani, mimi hapa na kamata pesa, kama vile tunafungua nini, sijui leteni pesa zenu hapa mwekeze. Wewe si yadul amana, maana wewe ndio umewaita watu. Wewe pakitokezea maharibiko utalipa, haijalishi kulikuwa na uzembe, haijalishi hakuna nini, hakuna uzembe. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin